Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu. Wanaoendesha maisha yetu sio wa Dodoma. Kazi ya watu wa Dodoma ni kupokea skripti kutoka kwa wakimataifa na kutuelekeza sisi tuishije kwa faida ya wakimataifa. Chunguza, ukikuta sio uje unipinge. Inabidi tuwajue wa kimataifa zaidi kuliko wa Dodoma, kwa sababu hata hao wanaoambiwa wakaandamane wanaendeshwa na wa kimataifa. Yaani wanaochochewa kuandamana wanatengenezwa na wakimataifa, na wakimataifa pia wametoa oda kwa wale wa Dodoma. Kwa hiyo tunagombanishwa, wakati tunagombana ndo mali yetu inachukuliwa. Dawa ni tuwajue wa kimataifa, tuwaambie wa Dodoma ABCD ni ya kurekebisha. Tutafanya mabadiliko. Hii sio Tanzania ile Nyerere aliyopokea uhuru akasema kiongozi lazima ajue kusoma na kuandika tu. Hii ni dunia, humuulizi mtu kitu chochote, kila kitu kiko tayari. Huhitaji kufika barabarani kumwambia hivi fulani sehemu fulani iko wapi, wakati sehemu yenyewe iko kwenye simu yako. I mean, yani hii dunia nyepesi hivi, kuna watu hawaioni, ni mimi tu naionaga au? Tuwajue kimataifa. Ndugu zangu, kauli yangu ya mwisho kuhusiana na vita ya Iran na Marekani ilikuwa ni lile tangazo la Trump kwamba Iran wameomba mazungumzo, sijui mkutano, mazungumzo. Iran wameomba, alitumia hiyo. Kama ukumbuki sentensi yake rasmi aliyoichapisha ni hii hapa: Iran has requested a meeting. It will take place tomorrow in Doha, Qatar. President DJT. Iran ndo aliomba, sio Marekani aliomba. Iran ndo aliomba. Waunganisha doti tulijua ilikuwa ni njia ya kutuliza masoko ya hisa na nini. Taarifa zilikuja fresh kabisa kwamba ilikuwa hawezi kuja na kauli za kibabe, angeharibu masoko ya hisa. Iran wakajibu fast, wakasema hakuna mkutano waliouomba. Kauli ya Iran kukataa haikupata nguvu sana kama kauli ya Trump. Unaona jinsi dunia inavyoendeshwa. Hawa jamaa wanaotuendesha wamekaba media kiasi kwamba wanaamua kitu gani kiende viral na kipi kisiende viral. Nikasema ngoja nisubiri vurugu zote niangalie, je, Wairani hawataenda Qatar kweli? Kama wawakilishi wa Marekani wataenda akina Steve Witkoff na Jared Kushner, au Wairani nao kweli? Hakuna mkutano wa moja kwa moja kati ya Iran na Marekani. Nikupe taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Qatar, kwa sababu yeye ndo mwenyeji wa huu mkutano, si ndio? Yeye kasemaje? Lazima tupate zile kauli rasmi za kiserikali kuhusiana na kinachoendelea. Just in, Qatar's foreign minister spokesperson says US envoy Steve Witkoff and Jared Kushner will meet Qatar mediators in Doha to discuss US-Iran negotiations. There will be no meeting with Iran, and states that Qatar has not sent Iran 6 billion US dollar of Iran frozen funds. Reuters. Steve Witkoff na Jared Kushner wamekwenda kukutana na wawakilishi wa Qatar, sio wa Iran. Lakini tangazo la rais wa nchi wa Marekani alisemaje? Iran wameomba mkutano. Picha gani unaitengeneza hapo? Trump kusema Iran wameomba mkutano ni mazingira tumesha discuss ya kutuliza vurugu za udalali unaoendelea nchini kwa masuala ya hisa. Uchumi wa Marekani wa kidalali dalali. Kwa hiyo kauli mbaya zingeharibu masoko. Kwa akaja na kauli tamtamu, lakini hii kauli tamtamu pia sio ya kumtengeneza Marekani kwamba yeye ni mnyonge, hapana. Tafsiri yake kwamba kama Steve Witkoff anakwenda na Jared Kushner, watu wa Iran watakuwepo tu. Wa Iran sio wanyonge. Wa Iran ni watu wanaojitambua mpaka nisiongee sana. Sasa baada ya hii kauli kutoka, kulikuwa na kauli za kishujaa za chini chini kwamba oh, mara Trump amekutana na timu yake ya masuala ya military akina waziri wa vita Pete Hegseth, general wake Kin, labda wanajiandaa na vita all out war wanasema. Aliulizwa hili swali, je, mnajiandaa na all out war? Amelijibu very professional. Unajiuliza huyu jamaa huyu amelijibu very professional. Amesema mbona mambo yanaenda vizuri tu, Weekend tuliwapiga sana, lakini mambo yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda fresh. Takuchezea video yake umsikilize anavyojua kucheza na huyu si dalali. Trump ni dalali, kwa hiyo anajua namna ya kucheza na upepo wa kidalali. Wall Street Journal wakaja na hii taarifa yao. Trump briefed on all-out war options in Iran but opts to stick with talks. The president has told aides that he is fine if negotiations with Tehran blown past an August 18th deadline for a nuclear deal, official says. Na jamaa anapokuja kucheza na kauli tamtam kutuliza upepo wa masoko ya hisa. Sasa Trump aliposti kitu kimoja hivi ambacho ni cha kisiasa sana, ambacho hata hapa kwetu kinafanywa iga, kujifanya kwamba serikali inaweza ikawaingilia madalali kwenye kuwapigania raia. Ni ujinga unaofanywa hata hapa kwetu, kitu ambacho hakiwezekani. Wananchi wakishauzwa wameuzwa. Kelele zote unazoziona ni kelele tu. Huwezi kumwingilia dalali kwenye biashara yake wakati umeshamkabidhi mamlaka. Alikuwa anapiga kelele kuhusiana na bei ya mafuta ishushwe, eti kwa sababu mafuta yameshashuka huko yanakochimbwa. Niseme dalali anaweza akamuuliza, wewe unajua mafuta nilinunua shilingi ngapi, unakuja kuniambia nishushe mafuta saa hizi? Nikusomea kaka ripoti kamenichekesha na kamenikumbusha ni namna gani viongozi wetu wa kisiasa wanapopenda kutuchota akili. Tunakuaga na matatizo kama sukari imepanda bei, kumbe madalali wameamua kuficha sukari au kufanya wanavyofanya. Unajua wananchi ukishawakabidhi kwa madalali huna tena cha kuwasaidia, yani huwezi kuwasaidia whatsoever. Nikusomea hii taarifa ni ya kisiasa ambayo inahusiana na jinsi gani madalali wanavyotufanyaga hata hapa kwetu kwenye masuala ya vyakula. Nimeipenda sana hii. Gasoline retailers must get their prices down immediately. They are too high considering that oil is now at 68 US dollar a barrel and heading south. The retailers must quickly react to this statement and do what they know is right. Drop your price for our great American people. There will be no gauging, which is totally illegal. If retailers don't do this, big problems lie ahead. Start targeting around the 2.5 US dollar a gallon number, and California should stop charging such heavy taxes on their gasoline. Soon the tax will be higher than the product itself, and the United States will not stand for it. Neither will the people of California who are being abused by these ridiculous taxes and by their own government. President Donald J. Trump. Ndugu zangu, mimi ningekuuliza swali moja fupi tu, mwenye akili kubwa angenielewa. Warusi wako kwenye vita mwaka wangapi? Ulishawahi kusikia serikali yao ikigombana na madalali? Madalali, shusheni mafuta sehemu fulani, bei iko juu sana kuliko. Mafuta ni yao. Wanachimba, wanajipangia bei wote kwa pamoja. Mafuta ni yao. Sasa kwa Marekani, mafuta yote ya Wamarekani walishawapa madalali. Yaani kama Nigeria, Nigeria hawana mafuta, mafuta yote wameshawapa madalali. Mafuta ni akina sijui Shell, sijui Exxon, makampuni yote makubwa makubwa ya magharibi ndio yanamiliki mafuta ya Nigeria. Kwa hiyo hii ni kauli ya kisiasa. Wale wapumbavu wapumbavu, unajua hapa nchini kwetu tunakuwa kama machawa, kina mtatoa mfano kama akina Mwijaku, utasikia mama anawapiga mwingi, mama amesema mafuta yashuke bei. Hey. Hasa hata Marekani machawa wapo. Ana sentence kama hii machawa yani machawa ndo wanaruka nayo kwamba rais wetu anafanya kazi. Kakudanganya nani? Unaweza kumwingilia dalali ashushe bei ya bidhaa ambayo hujui ameinunuaje. Dawa ni uchumi wa nchi kuendeshwa na wananchi, uchumi wa nchi kuendeshwa na madalali. Kwa hiyo nisiongee sana. Anachokifanya Bwana Trump ni kucheza na kauli tamtamu ili kulinda masoko ya hisa, mfumuko wa bei ndani ya Marekani. Msikilize sasa alivyokuwa anajitafuna tafuna kwenye hizi kauli nilizokusomea kuhusiana na hali ya tunarudi kwenye vita au tunabaki kwenye mazungumzo. Nataka umsikilize uangalie jinsi jamaa anavyojua anaulizwa swali hili na anajisifia huko mbele. Huyo ndio professional dalali anavyojua kuongea.
President Trump, you've been meeting with Secretary Hegseth and General Caine about potentially returning to an all-out war with Iran. Does this mean you've been unhappy with Iran's adherence to the MOU?
Well, I think they've come a long way. We hit them very hard last week. I think they're fine. I think we're going to. It's the denuclearization of Iran. It's very simple. And Iran cannot have a nuclear weapon. Otherwise, all of this stuff that we look at, all of these things that we do, the country's never had activity like it's got right now. So we're building more factories and car plants and other things. We went for years without ever building one car plant. Now we're building many car plants. We're building AI. We're building all over the country. $19.1 trillion being invested. The record was like 2, and we've got 19.1, and it's going to continue. And when those buildings open, you're going to see something like the country's never seen before. That's why the stock market's going up every day. That's why your 401k, because everybody benefits. When the stock market goes up, everybody benefits. More jobs, more everything. And we're creating more jobs. We have more people working today than have ever worked in the history of our country. It's great. And that's before these places open. They'll be opening up over the next year. And we have them coming into Taiwan. We have from Taiwan, we have more chip makers and the biggest company in the world, actually, the chip maker. But they're coming in, they're building in Arizona, and they just announced they're going to double the size. We could have 50% of the chip market by the time I leave office. You know what we had now? Nothing. And then I got as a gift, another gift, I said to Intel, give the United States of, they needed something, they needed some help, the chip maker. I said, give the United States of America, I'll do it for you, but give the United States of America 10% of your company. He said, you have a deal. He said it so fast, I said I should have asked for more. But he said, you have a deal. And that stake is now worth $80 billion.
Kwa hiyo kwa kifupi ni hakuna mkutano wa Marekani na Iran uliofanyika Qatar. Lakini tango pori tulilopewa na Trump mara ya kwanza ni Iran wameomba mazungumzo. Tunaishi kwenye nyakati kuipata habari ni rahisi sana, lakini kujua ukweli wa habari ni kazi, na ukweli wa habari ndipo maisha yako yalipo. Habari kama habari ni tango pori la kukupumbaza ili uibiwe. Watanzania tuwajue wa kimataifa, tukijiandaa kubadilisha mfumo wa katiba ya nchi yetu. Dunia. Kuna mtu alinitumia screenshot ya nadhani ndio ulikuwa katiba ya Warioba. Katiba ya Warioba sasa hivi it's off the table. Yaani mimi ukiniambia katiba ya Warioba 2014, hii ni 2026, miaka mingapi imepita? Kuna mabadiliko mengi sana yametokea duniani ambayo huwezi kusema katiba ya Warioba ina make sense. Yaani hata ile katiba ya Warioba ambayo ilileta vurugu inahitaji discussion tena kwa dunia inakoelekea. Umemwona mama mwenyewe ameenda Urusi. Unafikiri Rais Samia kwenda Urusi ni message gani alitupa sisi? Yaani wenye akili kubwa kuna biggest story aliyotupa. Yaani kuna taarifa kubwa sana ametupa. Tukijiandaa kuandika katiba ya nchi yetu. Tukiwaruhusu wa Dodoma watuandikie katiba, watatuandikia katiba ya Kenya. Watanzania, katiba yetu itaandikwa na sisi. Kabla ya discussion zote, kwanza ardhi ya Tanzania haiuzwi na ni ya Watanzania. Huo ndio msingi wa katiba. Kwa sababu vita zote wakoloni walipigana ilikuwa ni kumiliki ardhi. Yaani sihitaji kusoma hata kilicho kwenye katiba ya sasa kwa sababu iko wazi kwamba ardhi sio ya Mtanzania. Sasa kama ardhi sio ya Mtanzania tunaongea nini? Tuandike na tuandikayo, lakini kama kutakosekana sentence moja inayosema kwamba ardhi ya Watanzania ni ya Watanzania na haiuzwi, the whole katiba is useless. Yaani katiba nzima itakuwa ni ya kipumbavu, ni ya kishe, ni ujinga. Yaani katiba mpya isipokuwa na statement kwamba ardhi ya Watanzania ni ya Watanzania na haiuzwi, hiyo katiba yote itakuwa ni ujinga, ni uchafu. Yaani ni nini sasa? Kwa sababu kilichomleta mkoloni ni ardhi, sio kitu kingine. Na usijizime data. Ardhi ni financial infrastructure plus market. Yaani kuilinda ardhi yenu lazima muwe na mfumo wa kifedha na soko lenu. Huwezi kulinda ardhi yako pasi na kuwa na hivyo vitu. Financial infrastructure pamoja na soko lenu nyie wa nchi husika.
Tunahitaji hivyo vitu. Bank in our market. Tanzania, tuwajue wanaoendesha maisha yetu tukijiandaa kubadilisha katiba. Dunia ya leo, kujua ukweli ni rahisi sana. Tuelimike, tusiwe wasomi.